Naitwa Fred Tchelewa Ndeki, ni katibu mkuu wa vilabu vya mpira wa miguu vya Fountain Gate Tanzania, na tumetokea Dodoma, tumekuja kuwatembea the 11 Stars hapa Ilala, na lengo kubwa la kuwatembea 11 Stars kwa sababu tumegundua kwamba ni sehemu ambayo wanalea vipaji na kukuza vipaji. Watoto wadogo wa shule wako hapa, kwa hiyo wanapoendelea kulea vipaji tunaona kama wanatugusa kwenye yale matarajio tulionayo kama taasisi ambayo inalea vipaji pia. Na sio hilo tu, ni sehemu ambayo pia wameweza kumlea mtoto anaitwa Winfrida ambaye ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu, na tumeona tumchukue Winfrida kwa kubaliana nao pamoja na wazazi ili tuweze kuendelea kumlea katika kituo chetu cha Fountain Gate pale Dodoma. Ni mchezaji mzuri na amedhihirisha katika uchezaji wake, na nafikiri wanayanga wanajua siku ya wananchi ni yule mtoto ambaye alisawazisha goli na kuharibu sherehe ya Yanga, lakini pia ni mtoto huyo huyo kwenye sherehe ya Fountain Gate ambaye aliweza kuwazamisha mastaa wa Dar es Salaam walioalikwa pale Gairo kwa ajili ya mechi. Alipiga magoli mawili ndani ya dakika 12. Kwa hiyo tukaona kipaji kama hiki sio kipaji cha kulea kikwa kinazurula hapa na pale, hapana. Kwa tumekuja 11 Star, wametoa ushirikiano mzuri na wametukabidhi kijana kwa kupitia wazazi wake ili tuendelee kumlea sisi kama Fountain Gate pale Dodoma. Lakini ushauri wangu tu ni kwamba wale ambao ni wadau wa football, jamani, tunaombeni tembeleni katika vituo vilivyoko pembeni ili muweze kuona mazingira na kuona ni wapi ambao unaweza ukashiriki nawe kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama Fountain Gate kusema kweli tumefika hapa 11 Stars na tumegundua ni wapi tunaweza tukashiriki. Ndio maana leo tumekuja na zawadi ya jezi, tumekuja na zawadi ya mipira. Sio kama mipira hawana, tumeongezea kidogo. Sio kama jezi hawana, tumeongezea kidogo. Na kwa pamoja sasa tumewahamasisha pia ili waendelee kufanya vema katika yale ambao wanakusudia kuyafanya. Kazi yao ni nzuri, lakini niwashauri pia vilabu ambavyo hamna program za watoto wadogo, mnategemea watoto kutoka mitaani. Tunaomba twende mitaani tukawasaidie wale wenye vituo vya mitaani ili tuweze kuibua vipaji vya kutosha Tanzania.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani. Mi kwa majina naitwa Michel John Guardiola. Kwanza tunawapongeza pia vijana wetu, ndugu zetu wa Fountain Gate kwa kuthamini uwepo wetu, kwa sababu wengi huwa hawafuati taratibu. Tunawashukuru kwa kuheshimu uwepo wa timu yetu, na hii wamethibitisha kwa zawadi ambazo wameweza kutuletea kama vile mnavyoona vijana walivyopendeza pale, jezi pamoja na mipira. Tunaomba ushirikiano nao ili lengo tukiwa tuna malengo nao, tunataka vijana wetu waendelee wasonge mbele zaidi. Wadau wasichoke, wasichoke, hii kazi ni ngumu, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale zipo, waweze kupambana nazo. Na pia wale ambao wanaohitaji wachezaji kwa lengo la kuwaendeleza, basi wafuate taratibu.
Kiukweli, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa kufikia sehemu hii. Kikubwa ni kwamba hicho hicho kidogo tunachokipata kinaweza kutupigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio nasema hata shilingi 100 pia ni hela. Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa msaada wenu, umeona, kwa sababu sisi ni timu, tukiachana na tukutana uwanjani kwamba tutakuwa pinzani, lakini ni kitu kimoja kwamba leo mmetusaidia sisi, lakini kesho pia msaada. Kwa hiyo tunashukuru kwa hicho mlichotupatia, kitasaidia vingi sana kiukweli, vingi sana, because ukiangalia kama unakuta kama siku ya mazoezi tuna shine like this. Kwa hiyo ni kwetu ni sisi ni furaha, yani tunashukuru, asante kwa hilo.
Kwa majina naitwa Shaima Hassani, ni mchezaji wa The Eleven Stars. Sisi tunashukuru kwa zawadi zenu na tunawaahidi tutajitahidi, tutafika mbali, tutapambana kwa uwezo wetu na kadri vyetu. Tutatumia vifaa vyenu vile ipasavyo. Kingine tulikuwa tunaomba mtusaidie yani viwanja, maana kiwanja ndio hichi tunashare na boys. Ikifika muda wanakuja hapa tunawapisha. Vifaa hivi tulivyopata tunawashukuru pia, japo kidogo, lakini tunashukuru. Wapo wenzetu pia nao watapanda napo watapata kama hichi tulichokipata. Kingine tunamshukuru mwenzetu ndo alofanya tunaonekana mpaka sasa hivi hapa, japo kaenda timu nyingine, lakini sisi pia tunafurahi kwa sababu kapanda level nyingine. Nashukuru.
Kwa jina naitwa Focus Mlagani, ni meneja wa Winfrida Gerald Bango. Nitumia nafasi hii kuwashukuru makocha ambao wamemlea Winfrida Gerald Bango Mpaka kufikia hivi viwango ambavyo tunaona sasa tupate nafasi kama wazazi ya kumwendeleza. Kwa kutumia nafasi hii tumetoa zawadi mbalimbali kwa hawa viongozi, tukianzia na kocha na wasaidizi wake, ili nao mchango wao katika kuendeleza soka la vijana ambao wanaishi mtaani uwe mkubwa zaidi na tuendelee kuwapa moyo. Asanteni sana kwa kutusikiliza.